Ndugu zangu, kwanza kuwashukuru sana kwa kutupokea na kukubali shughuli hii ifanyike hapa. Lakini la pili niwapongeze sana kwa kupata heshima hiyo ya kuzindua zoezi hili kitaifa. Zoezi hili litafanyika katika mikoa yote na halmashauri zote nchini katika shule za msingi na shule za sekondari. Hakuna ambaye hajui umuhimu wa miti. Miti ndiyo misitu, na misitu ndiyo mapafu, na mapafu ndiyo hewa, na hewa ndiyo uhai. Lakini lazima kasi yetu ya kutumia mazao ya miti iendane na kasi yetu ya upandaji wa miti. Kata mti, panda, panda mti. Kwa kama tunakata miti bilioni 15 kwa mwaka, lakini tuna uwezo wa kupanda bilioni 1.9 kwa mwaka. Chukua 1.9 gawanya kwa 15, piga mara 100, upate ni asilimia ngapi? Utapata asilimia 12. Sisi Baraza la Mitihani, ukipata asilimia 12 umepata grade F, umefeli. Niseme ndugu zangu, sisi kama taifa, kama sehemu ya ulimwengu huu, kwa mtu mmoja mmoja, kwa taasisi, hii ni ajenda yetu pamoja, tushirikiane tuweze kupanda miti kwa ajili ya uhai wetu na manufaa yetu ya pamoja. Nitoe wito kwa wananchi, kama nilivyosema, ni ajenda ya pamoja, tushirikiane wote. Hata nyumbani pale, panda mti. Nyumba yenye miti na nyumba isiyo na miti, siku ya kuuza, mwenzako nyumba yake yenye miti atauza kwa faida zaidi ya asilimia 20 ya nyumba isiyo na miti. Fanya hivyo utanikumbuka baadaye. Hapa Tanga tunazindua zoezi hili katika shule ya Mleni, lakini pamoja na shule hii zipo shule 5 saa hizi na wao wanaendelea na zoezi hili. Niwashukuru sana kwa maandalizi hayo na niwahakikishie kwamba Baraza la Mitihani litaendeleza ajenda hii kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.